Kuzindua jezi hizo ghafla, yani siku ya Jumapili. Na hivyo pia ikumbukwe tu Young Africans wameweza kutangaza kwamba wao wanaenda kuzindua hizo jezi moja kwa moja na kuanza kuziuza hapo hapo, huku kauli mbiu yao ikisema hivi: tunazindua tunauza, yani kwa maana wao wanazindua hapo hapo na kuuza hapo hapo. Ikumbukwe tu kwamba utambulisho wa jezi mpya wa Young Africans utafanyika siku 3 kabla ya uzinduzi wa jezi za watani wao wa jadi, yani Simba Sport Club. Ikumbuke tu kwamba siku ya tarehe 27 Agosti mwaka 2025, yani mwezi wa 8, ndo uzinduzi wa Simba Sport Club wa jezi hizo utafanyika. So Young Africans wao wamewawahi au wamewatangulia siku 3 kabla ya kuzindua jezi ya Simba Sport Club. Sijajua kwa nini wao wameamua kufanya kama surprise au kuwawahi Simba Sport Club, ila ni kwamba tu wameamua kuwatangulia kwenye swala la uzinduzi wa jezi. So ni kwamba tu Ally Kamwe amesema kwamba jezi zao zimekuwa za kimataifa zaidi, yani internationally, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kutakuwa na surprise nyingi sana. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans wategemee kupata product ambayo itakuwa bomba sana au itakuwa na quality nzuri kutokana na the way ambavyo jezi yao imekuwa designed. Kwa hiyo imekuwa kama surprise na kitu kizuri kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kwa kuwa ni kitu fulani cha kipekee ambacho kinaweza kufanyika pale siku ya Jumapili ambako kama inavyojulikana itafanyika mchana, yani saa 6 za mchana, basi wataweza kufanya uzinduzi wa jezi hizo. Ikumbukwe tu kwamba hii ni Mponela Updates. Nenda pale YouTube andika Mponela Updates and then usahau kusubscribe kwa ajili ya kupata dondoo au na issue ambazo tofauti tofauti zinapokuwa zikishika headline katika mitandao ya kijamii. Bila kusahau katika ipaza mimi ni Side Side. Bye bye.